Bodi ya dharura kuhusu COVID-19 kwa ushirikiano na benki ya Equity imetoa msaada wa mavazi maalum yatakayotumika na wahudumu wa afya kujikinga na maradhi hayo wakati huu ambapo visa vya Corona vinazidi kuongezeka kila uchao. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa kamati ya afya katika bodi hiyo James Mwangi aliwapongeza wahudumu wa afya kwa kujitolea kwao kupambana na janga la Corona. Wahudumu wa afya watapokea msaada huo kwa miezi 18 ijayo. Vilevile Mwangi amesema kuwa mavazi maalum ya kujikinga dhidi ya Corona yanayotengenezwa na kampuni 105 kote nchini yamefikisha kiwango cha kimataifa. Kufikia sasa Wakenya wamechanga bilioni 2.7 ili kupambana na janga hili, huku bilioni 8.5 zikitengwa kuwasaidia wahudumu kuimarisha afya ya kisaikolojia baada ya kuwa katika mstari wa mbele katika vita hivi. Tayari kaunti zaidi ya 6 zimenufaika kutokana na mradi huu, huku hospitali 68 zinazowashughulikia wagonjwa wa COVID-19 zikitarajiwa kupokea mavazi haya maalum.
And we felt we needed to protect and safeguard the medics so that they can be there for all of us, 47 million Kenyans. They are just a few, maybe less than 0.01 of all of us. And so if 0.01 would be responsible for all of us, 47 million, then let's team up together and safeguard and protect that percentage that provides us the second line of defense.
And we are now moving to the first work of making sure each and every shilling of that money is used for the purpose it was intended. So my plea is only to ask more people to contribute to the fund account.